Jirani!
Mtazamaji wa Laxy TV, leo tumekuja maeneo ya Vingunguti huku maeneo ambako ni nyumbani kabisa kwa msemaji wa Ruvu Shooting, si mwingine ni Masau Bwire. Nimekuja huku kwa ajili ya kukusanyia zile data. Tunafahamu mchezo ambao unafuata wanaenda kukutana na mabingwa watetezi Simba Sports Club. Mimi ni Latifa mwana wa Nafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni. Nikukumbushe tu mtazamaji kuweza kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare matukio yote ambayo yanapatikana ndani ya Laxy TV. Nikukumbushe tu pia napata nguvu kubwa ya kujimwayamwaya kutokana na nguvu ama udhamini uliowekwa na Sam Motorcycle, wauzaji wa pikipiki na bajaji ambao wanapatikana mtaa wa Mafia na Msimbazi pale Kariakoo. Tuingie ndani tukazungumze na Masau Bwire. Nipo na afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting kutokea kule Mlandizi ambapo ndiyo makao makuu wanakotokea. Mchezo uliopita walicheza dhidi ya Yanga, mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya Simba. Miongoni mwa maafisa habari ambao wana vivutio ama wana vionjo vingi sana katika soka letu la Tanzania, lakini pia ni mdau wa muda mrefu wa mchezo wa soka. Niko naye hapa Masau Bwire na nimetimba mpaka nyumbani kwake huku Vingunguti. Vingunguti machinjioni, eh?
Wanaita Vingunguti Koloni.
Vingunguti Koloni.
Yeah.
Kwanza kabisa Masau, nikupe hongera ya kuweza kuonyesha performance nzuri sana katika mchezo dhidi ya Young Africans. Pengine ni kitu gani ambacho kiliwafanya vile, kwa sababu tulisahau Ruvu Shooting ya na ile kwa namna ambavyo mlionyesha kiwango kizuri?
Yeah, sisi siku zote ubora wetu ndio huo. Na kikubwa ambacho kimekuwa kikituangusha ukifuatilia, kumekuwa na shida wakati fulani kwa baadhi ya waamuzi katika namna ya kuzitafsiri zile sheria 17 za mpira. Na hata ukiangalia katika mchezo huu wa Mei 4, mchezo ambao tumecheza katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, sisi tukiwa mwenyeji, kuna shida katika kutafsiri zile sheria. Mpaka sasa bado tunasubiri tuone ni nini ambacho kitachukuliwa na ni nini ambacho kitazungumzwa na wataalamu wenye mamlaka kuhusiana na goli ambalo tulilifunga dakika ya pili, lakini likakataliwa kwamba tayari mchezaji alikuwa ameotea. Lakini goli hilo limeleta mzozo, limeleta mjadala mkubwa kwa wadau wa soka wakijadili na kuonesha namna ambavyo lilikuwa goli halali, lakini wale wanaotafsiri sheria wakaona kwamba si goli halali. Kwa hiyo ili kuondoa utata huu ni vizuri tukaona mamlaka zinazohusika zikatamka jambo kwamba lilikuwa goli halali kwa sababu hizi na hizi, ama halikuwa goli halali kwa sababu zile na zile. Na hiyo itakuwa imewaweka pazuri mashabiki wa mpira, wadau ambao kwa sasa mtandaoni ndicho kinachojadiliwa, wengi wakionesha namna ambavyo sisi tumepokwa hilo goli ambalo lilikuwa halali. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo ambalo linaweza likawa lina athiri pakubwa. Timu inajiandaa, timu inajipanga, na tunatumia gharama kubwa kuiandaa katika ubora tunapoelekea kwenye mchezo. Lakini inapotokea ile haki yenu ya msingi mliostahili inapokonywa tuna mtu mmoja, wawili, watatu wanaosimamia eneo hilo kwa sababu ambazo hazijulikani, inatesa na inaumiza mno na inaondoa hata ile radha ya ushindani katika soka letu. Na pengine wengine wanaweza wakafika mbali zaidi kwamba pengine ligi yetu hii haitoi mshindi kutokana na ubora wake na uwezo wake aliyokuwa nao, isipokuwa mtu mmoja anaweza akaamua kwamba iwe hivi na ikawa hivyo. Hata kama ulistahili, kwa sababu hajataka, basi ukashindwa kupata kitu hicho. Najua Viongozi wa bodi ya ligi, TFF, kamati ya waamuzi wamekuwa wakilikemea sana hili na wamekuwa wakichukua hatua kwa wale ambao wamekuwa wakikengeuka namna ya kuzitafsiri zile sheria 17 za soka. Kwa hiyo sisi tunasubiri tuone ni nini kitakachojadiliwa na wahusika, kamati husika, mamlaka husika katika hili na maamuzi yapi ambayo yatatolewa na wadau, tutaelezwa nini kuhusiana na mjadala huu mkubwa uliopo.
Masau, si kwa mara ya kwanza kushuhudia ukitoa malalamiko kuhusiana na waamuzi. Pengine ni tangu uanze hii kazi ya uafisa habari wa timu ya Ruvu Shooting. Nini unadhani kifanyike kuhakikisha kwamba kama si kumaliza kabisa haya matatizo ama malalamiko haya kwa waamuzi, basi kupunguza angalau kwa 80% mpaka 90%?
Mimi si kulalamika kwa maana ya kulalamika, ila nimekuwa mkweli na muwazi kuonesha kwamba hapa kuna shida hii. Unajua linaweza likatokea tatizo, lakini muhusika mwenye kuchukua hatua hajaliona lile tatizo. Sasa lazima wawepo watu wa kumuonesha kwamba kuna shida mahala fulani. Kwa hiyo mimi inapotokea shida katika eneo fulani kwenye soka letu, nimekuwa na kawaida ya kuonesha kwamba hapa kuna shida. Sasa ni jukumu la wenye mamlaka kufuatilia hii shida inayozungumzwa ipo kwa kiasi gani na tufanyeje ili shida hii tuiondoe. Na mimi ninashukuru kwamba nimekuwa pia miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipongeza waamuzi ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Nimewahi kutoa mfano, tumefungwa mechi kadhaa, mechi nyingi tu. Mojawapo tulikuwa tunacheza pale Nyamagana, Mwanza, tunacheza na Biashara United mwaka ule ambao ndio walioshuka daraja. Tulifungwa goli 3-0 katika uwanja ule wa Nyamagana. Lakini niliwapongeza sana waamuzi waliochezesha mchezo ule, mojawapo akiwa Shomari Lawi kutoka Kigoma. Alichezesha mchezo ule kwa weledi mkubwa na tukampongeza kwa kazi aliyoifanya, japo tulifungwa. Kwa sisi huwa ni wakweli na wawazi. Kikubwa mimi nadhani ni kuchukua hatua na kutoa adhabu kali kwa wale ambao wanabainika kufanya makosa haya. Waamuzi wapo wengi. Wapo wengi wenye sifa na weledi unaotakiwa. Kwa hiyo ikionekana kwamba kuna mwamuzi amefanya makosa makubwa na yanajirudia, ni vizuri adhabu kali ikatolewa. Lakini mwamuzi anapopewa adhabu ya kupumzika michezo miwili mitatu, anaona ni jambo la kawaida tu. Anaweza akafanya jambo lake huko, akakadiria mechi tatu hizi nitakazofungiwa, nitarudi tu nitafanya kazi. Kwa hiyo haitaniathiri kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba tutafute waamuzi ambao wanakwenda kinyume cha sheria zile 17 za soka, wapumzishwe, na yule ambaye inaonekana anafanya makosa haya na yakabainika achukuliwe hatua kali ili liwe funzo na kwa wengine wasiweze kufanya hivyo.
Sawa, Masau, mchezo unaofuata mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Michezo miwili ambayo ya mwisho ambao mlikutana na Simba mlipoteza kwa idadi kubwa tu ya magoli. Mnaingia na staili gani kuhakikisha mnaupata ushindi katika mchezo huo?
Sidhani kama kulikuwa na Mtanzania alikuwa anaamini kwamba sisi tunakwenda kumwangaisha Yanga kwa kiasi kile. Tunakwenda kumshinda Yanga kwa kila eneo na kwa kila kitu ndani ya uwanja. Hakuna aliyekubali na aliyekiri kwamba hilo linaweza likafanyika. Lakini sisi kwa namna tulivyojiandaa, kwa namna tulivyokuwa tumejipanga, wala hatukuwaficha kuwaeleza kabla hata ya mchezo ni nini tunakwenda kukifanya. Na kweli Watanzania wameshuhudia na wamekiri kwa makano yao kwamba kazi wameiona na soka la Kibarcelona wameliona kupitia mchezo ule.
Sasa tunakwenda kwenye mchezo mwingine tukikutana na kigogo mwingine wa soka katika soka la Tanzania. Mimi niwaeleze tu kwamba makali yale walioyaona kule Lake Tanganyika yatakuwa mara mbili pale tutakapokuwa tunacheza na Simba siku ya Jumapili tarehe 8 saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwamba yale ya Kigoma ni mara mbili yake.
Yaani mara mbili ya kile walichokishuhudia pale. Morali ya vijana inazidi kupanda. Benchi la ufundi linaloongozwa na Charles Boniface Mkwasa linaendelea kuwanoa na kuwaweka katika ubora zaidi vijana wetu. Lakini pia uongozi ambao unaongozwa na mwenyekiti wetu Kanali Peter Elias Mnyani chini ya ulezi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, nikimaanisha JKT, Meja General Mabele, wametoa hamasa kubwa sana kwa vijana. Wamewezesha vijana morali yao kuwa ya hali ya juu na kutaka kupata maarifa zaidi kutoka kwa mwalimu ili watakachokifanya uwanjani kiwe ambacho kitafurahisha kila atakayewatazama, si tu Tanzania bali hata kule Spain, England, Ujerumani, Brazili, kule ambako soka linachezwa. Wakiona lile soka watakalocheza vijana, kila mmoja anasema hii timu iko wapi? Pengine watamani ihamie katika mataifa yao ili watoe ushindani kwa timu zilizoko pale. Tunalenga tulete mabadiliko makubwa sana katika soka la Tanzania, mabadiliko chanya. Na hili tuyafikie hayo ni zile taratibu tu kufuatwa, zile kanuni tulizojiwekea kusimamiwa kikamilifu na zile sheria 17 zinazoongoza soka duniani, basi waliopewa mamlaka ndani ya nchi yetu wazitafsiri sawasawa na zinavyoelekeza. Hayo yakifanyika, nina hakika kwamba Ruvu Shooting tutafika mbali sana.
Masau, wakati msimu unaanza kulikuwa kuna ile falsafa ya kutaka kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Kufikia mpaka leo hii, ile mipango ama zile ndoto ambazo ulikuwa unaziota bado zipo?
Tumekumbana na changamoto nyingi sana.
Watazamaji wa Laxy TV, nilikuwa na Masau Bwire, tumezungumza mengi kweli kweli. Amezungumza adhma yao kuelekea mchezo dhidi ya Simba, lakini pia akitoa malalamiko yake kuhusiana na mchezo uliopita dhidi ya Yanga. Anasema wamenyimwa goli na wanalifuatilia kuhakikisha kwamba kwa namna gani hukumu ile itaenda kutoka. Mimi ni Latifa Mwana wa Nafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mtazamaji wa Laxy TV, ninachokukumbusha wewe kukifanya ni kuweza kulike, kusubscribe channel yetu, lakini pia kushare matukio yote ambayo yataendelea kutokea. Napewa nguvu kubwa sana na udhamini wa Sam Motorcycle, wauzaji wa pikipiki na bajaji, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia na Msimbazi. Lakini pia udhamini mwingine ni wa Mandasi Store, wauzaji wa saa na simu kali kabisa, wanapatikana pale Banana, njia ya kwenda Gongo la Mboto. Mpaka kufikia hapo nikwambie sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Dize.
Majirani!